Fikiri uja neema, leo tuna Icon. Uandishi amesoma akafikiri kichwani, kwa akili akapima yeye wenzake mezani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.
Kwanza nimepata faraja sana kuja Ikulu. Nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza naye na kwanza kumpongeza kwa kazi nzuri anayofanya. Lazima tukiri anafanya kazi nzuri inayoonekana nchini, anahitaji kutiwa moyo. Kwa hiyo nimefurahi, tumezungumza mambo mengi, tumekumbushana mambo mengi, tumeelewana vizuri. Nimempongeza kwa kazi nzuri aliyoifanya. Moja kubwa ambalo hamlisemi sana ni la kujenga ajira. Katika kujenga reli ya kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam, hapo anajenga ajira. Na kwenye nchi yote inayoendelea swala muhimu ni kujenga ajira. Stiegler's Gorge ni kujenga ajira na nyingine na nyingine za aina hiyo. Lazima kuwepo na kipaumbele cha kusemwa. Inafanywa lakini isemwe basi kwamba tunafanya creation of jobs, tunajenga ajira mpya kwa watu wetu, na lisimamiwe. La tatu ni la elimu. Ni muhimu sana. Haiwezi kuacha elimu bila kuwa mstari wa mbele katika mambo yako unayofanya. Na hilo nalo halisemewi vya kutosha. Linafanywa lakini inahitaji kusema vizuri zaidi, na kwa kumsaidia rais lieleze vizuri zaidi. Wanasema wazungu, he has made my day. Ameifanya siku yangu kuwa njema sana. Mazungumzo yake na ya kwangu na yeye yamekuwa ya faraja kubwa sana. Yamenipa faraja kubwa. He has made my day.
Niseme tu kitu kimoja, kama nilivyotuma salamu zangu kwa waheshimiwa, nahitaji kusaidiwa, ndio maana nimesema ukweli. Nina mapungufu katika mwili, kwa hiyo upungufu wangu usiwe sababu ya mimi kutokusimama nikashindwa kufanya chochote. Naamini kwa kusaidiwa au kwa msaada wowote kutoka kwenu, basi utaweza kunifanya mimi nisimame, niendelee kuihudumia jamii na familia yangu pia. Kwa hiyo kikubwa ninachotaka mimi ni kusimama na kuendelea kutembea na kuendelea kufanya kazi zangu kama kawaida, yani niwe uhuru na maisha yangu, nisiwe mtu mwenye maumivu au mwenye mateso kama haya. Kwa hiyo mwenye chochote, mwenye mawazo yoyote na mwenye msaada wowote, basi anaweza kunifesi mwenyewe, anaweza kuja nyumbani kwetu, anaweza kunisaidia na anaweza kuongea naye. Namba yangu ni Voda 0768 0768 666 113.
Shida ni mazoea na raha ni mpito. Shida ambayo inayomkuta mwenzako leo, basi amini hata kesho inaweza kakurudia pia wewe na ikakukuta pia, na ukahitaji support kama ambayo anahitaji Wastara leo. Kwa hiyo tumsupport Wastara kupitia namba hizo ambazo pia zinapita hapo chini sasa hivi, na mwenyewe pia amezimention.
Nimepoteza mboni yangu, ni adhabu kubwa kwangu.